Kumekuwa na ujumbe wa upotoshaji ambao umekuwa ukisambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na ujumbe huo umeandikwa katika mtandao wa X, zamani Twitter, na ukionyesha kwamba umeandikwa na rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete, na ujumbe huo ukionyesha ni dhahiri Jakaya Mrisho Kikwete anaungana na Humphrey Polepole aliyewahi kuwa balozi wa Cuba. Ujumbe huo umechekiwa na Jamii Forum, umeonyesha kwamba ujumbe huo haujaandikwa na Jakaya Mrisho Kikwete, ni ujumbe wa upotoshaji. Ujumbe huo ulikuwa unasomeka hivi. Ujumbe huo wa upotoshaji umeandikwa hivi: nimesikia kelele nyingi mtandaoni kuhusu mgombea wetu tukisema tutoe fomu kwa wagombea wengi wa urais, rais wetu kipenzi Mama Samia atawekewa pingamizi, maana kwa mujibu wa katiba yetu ukitumikia nafasi ya umakamu wa rais huruhusiwi kuchukua fomu ya urais. Ni bora nilivyompitisha juu kwa juu, vinginevyo angekwama. Hii nukuu ambayo imekuwa ikisambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikionyesha imeandikwa na Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu wa awamu ya 4. Ujumbe huu umechekiwa na Jamii Forum, wao wanasema ujumbe huu haujaandikwa na Jakaya Mrisho Kikwete, ni ujumbe wa upotoshaji na watu wa upuuze. Ujumbe haujaandikwa na rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Imeridhisha kuwa picha ya ujumbe unaosambaa mtandaoni ukidaiwa umeandikwa kwenye mtandao wa X wa rais mstaafu Jakaya Kikwete kuhusu mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi Mama Samia Suluhu Hassan ni sio wa kweli. Jamii Forum wanaendelea kwa kuandika, ufuatiliaji wa kimtandao kupitia utafutaji wa maneno muhimu umebaini kuwa andiko hili halijachapishwa kwenye ukurasa rasmi wa rais mstaafu Jakaya Kikwete, bali ni la kutengeneza na wapotoshaji. Ujumbe huu umetengenezwa na wapotoshaji kwa mujibu wa Jamii Forum kupitia platformu yao ya Jamii Cheki. Ujumbe huu ambao umekuwa ukisambaa katika mitandao ya kijamii ukionyesha ni dhahiri Jakaya Mrisho Kikwete anamuunga mkono Humphrey Polepole. Ujumbe huo sio wa kweli, ujumbe huo ni wa upotoshaji kwa mujibu wa Jamii Check. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.